Bamana baba bamulempala wizaga unsukuma ng'uching'we yaukang'anhila. Ndugu zangu, naitwa Askofu Mwanamapinduzi, nimetokea Dar es Salaam, lakini nyumbani ni Itilima Asimiwaho. Niko pamoja na makamu mwenyekiti John Heche anayekiongoza chama hiki sasa baada ya Lissu kukamatwa, na chama kinakwenda vizuri. Mnasemaje? Mimi nawaambia wameluka majivu, sasa wanakanyaga moto, na ni moto kweli kweli. Ni mtu shupavu kutoka kanda ya ziwa ya kwenu hii, mkoa Mara, Mkuria halisi, haogopi chochote. Na mimi niwaambie kitu, Chadema ni chama ambacho ni cha wananchi, ni cha watu wanyonge, na Chadema ni mpango wa Mungu, na kinaongozwa na watu ambao wako karibu na Mungu, wako mbali na shetani, wenye hofu ya Mungu. Chama hiki ni chama chenu ninyi watu wa kanda ya ziwa, kina ndoto ya kusaidia wananchi, kina ndoto ya kusimamia ndoto za wananchi, ili ninyi mpate barabara nzuri, mpate maji safi, mpate huduma nzuri za kiafya. Ni Chadema pekee inaweza kuwaletea yote hayo. Na mtu yeyote anayefikiri kwa kuitumia Chadema atimize ndoto zake, yeye kama kiongozi, chama hiki kitamtema nje na hatabaki, kwa maana kamati ya mbinguni haitamruhusu aendelee na safari. Lakini yeyote akija kusimamia ndoto za watu za miaka 63 tupate uhuru, huyo Mungu atamruhusu aendelee mbele. Mimi nawaambia ndugu zangu, makamu mwenyekiti, zamani Wasukuma walikuwa warefu, siku hizi wafupi wafupi, sio wametoka wapi? Zamani Wasukuma walikuwa wanene, siku hizi wembamba. Nini? Hamna maziwa? Lishe. Zamani Wasukuma walikuwa weupe, siku hizi weusi. Zamani ilikuwa kwa Wasukuma kwa mwanamke mweupe unaongeza ng'ombe kidogo, sio chini ya 40. Siku hizi hata kwa weupe hawapo. Nini shida? Tatizo. Na Wasukuma msipoangalia kuamka, nawaambia ukweli, huko mbeleni ni hatari zaidi. Kibebeni Chadema kama chama chenu. Na mtu akiniambia naongea ukabila akome kabisa. Mkataa kwenu, mkataa kwao ni mtumwa, sio? Kwani mimi kabila gani? Si Msukuma? Hapo ni Sukuma gete. Na jeke jisukuma. Na bize ni bebe. Nasema hivi, kibebeni chama hiki kiwe chama chenu. Kinaweza kubadilisha mazao ya pamba ambayo mnategemea. Zao la pamba likapanda bei kutoka 1100 mpaka 5000 kwa kilo moja. Inawezekana. Pamba haijakupungua kwenye soko la dunia. Nani hapa asiyevaa nguo? Mmetoa. Simevaa nguo. Hiyo si ni pamba? Manake pamba ili ikose soko watu waanze kutembea uchi. Lakini ninyi pia wafugaji, kwenye serikali ya CCM kuwa na ng'ombe wengi ni kama haramu. Ukienda Rufiji wanapigwa, ukienda Mbarali wanapigwa, kila mahali unapigwa. Wasukuma wanateseka. Niwaambie, chama cha ndoto zenu ni Chadema. Ichagueni Chadema ishike madaraka, itawaletea yale mnayotaka. Madini yenu, Chadema ina sera nzuri. Kuhusu uvuvi, Chadema ina sera nzuri. Ni chama pekee ambacho kinaweza kubadilisha maisha yenu na kuwafanya muishi mkiwa matajiri. Nimalizie kwa kusema, kwa Sababu ya mfumo wa hovyo wa uchaguzi, mfumo mbaya, mfumo wa kitapeli, mfumo wa kutumia polisi, kutumia walimu, mfumo huo unatuletea akina Tabasamu, unatuletea akina Msukuma, unatuletea akina Njalu, unatuletea watu ambao hao wote hao wanaenda kuwa machao wa mama, wanawasaliti ninyi Wasukuma, wanawaacha, hawapiganii mambo yenu. Na huyo mama ambaye ni chao wao, ambaye amekuwa chao kwao, baada ya kumwambia ukweli kuhusu huku kanda ya ziwa kwamba mna barabara, haambiwi. Na mimi kama askofu nawaambia ukweli, dhambi hii ya kumuita rais wa nchi mama muikome. Mnafanya kosa kwa mama zenu, mkome kabisa. Akina mama wanajisikiaje? Waliobeba ujauzito hapa kuzaa. Una mama mwingine tena siku hiyo sio? Una mama mwingine sio? Rais wa nchi abaki rais wa nchi, aitwe kwa jina lake, Rais Samia Suluhu Hassan. Tumalizie hapo mambo ya mama, tuwapeni heshima mama zetu. Angekuwa mama nyie mngekuwa mhinyale kiha kute yebo yebo yakakagwa moto. Chagueni Chadema, ungeni Chadema, msikubali uchaguzi tena wa hovyo hovyo. Walete sheria nzuri, mchague wachagua wabunge majembe wakaseme shida zenu. Wangapi wanaiunga mkono Chadema? Nione mikono juu ya Wasukuma hawana, mnaogopa nini? Safi. Wangapi wanasema kama hawatabadilisha sheria za uchaguzi na tume ule uchaguzi, hatutafanya uchaguzi kanda ya ziwa? Nione mikono juu, wanasengerema. Mungu awabariki sana, asante sana. Karibu Lenda, mkurugenzi wetu.
Asante sana. Naomba sasa nimlete kwenu aliyekuwa mgombea urais.